Asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii ambayo Mungu amenipa. Katika kipindi hiki tutakuwa tukizungumzia habari za ndoa takatifu. Tutakuwa tukizungumzia habari za ndoa yenye thamani mbele za macho ya Bwana. Mungu amenipa ufunuo huu. Mungu amenipa neema hii na Mungu amenipa kibali nizungumuze na wanandoa kwa maana moja. Yaani nitakuwa ninakuletea kila siku mfululizo wa mafundisho ya ndoa. Ni kwa nini ndoa nyingi zinayumba? Ni kwa nini ndoa nyingi zinahangaika? Ni kwa nini ndoa nyingi hazina amani? Ni kwa nini watu wengi wamepoteza heshima ya ndoa? Tutapata majibu katika vipindi vyetu hivi. Ninakuomba tafadhali fuatilia vipindi vyetu, subscribe, like na Mungu atakubariki, kwa sababu katika vipindi hivi tutapata mambo muhimu sana ambayo yatarejesha ndoa ambazo zimeharibika. Tutapata mambo muhimu sana ambayo yatatengeneza ndoa. Ndoa ni taasisi imara. Tutazungumzia habari za tendo la ndoa, tutazungumzia habari za ndoa yenyewe, tutazungumzia habari za maisha ya ndoa, tutazungumza habari za kila mtu kusimama katika nafasi yake katika ndoa. Kwa hiyo ninaamini ndugu yangu, tutakwenda kujifunza mambo mengi na ya msingi sana katika somo letu la leo. Katika Waebrania 13 nisome kidogo tu maneno ya Mungu katika Waebrania 13 mstari wa 4, Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Hili ndilo neno ambalo limekuwa gumu katika maisha ya ndoa, na hili ndilo neno linalosababisha ndoa nyingi ziharibike. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu mwanandoa mmoja ameshindwa kuheshimu ndoa yake. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu mwanandoa mmoja ameshindwa kuwa mwaminifu katika ndoa yake. Ndoa haitumii mabavu kujengwa. Ndoa haitumiwi ujanja kujengwa. Ndoa haijengwi kwa kurupushani. Ndoa haijengwi kwa mtu mmoja kujitahidi kujificha ili mwingine asimjue kwamba anafanya uharibifu. Ndoa inajengwa na mawazo sahihi, fikra sahihi kutoka kwa watu wawili ambao wamekubaliana kuishi pamoja katika ndoa. Hii ndiyo maana Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Ninazungumzia ndoa ya aina gani? Ninazungumzia ndoa ya watu ambao wameamua kuishi pamoja, ambao ni jinsia mbili tofauti. Ndoa ni mke na mume. Ndoa sio mume na mume, mke na mke. Ndoa ni mume na mke, watu ambao wameamua. Sasa usiniulize wamefunga ndoa ya jadi, wamefunga ndoa kanisani, wamefunga ndoa wilayani, ama wamechukuana tu wakaenda kuishi pamoja. Nazungumza watu ambao wamekubaliana kuishi pamoja. Ndoa ina vipengele vingi ambavyo tutaendelea kuvizungumza katika somo letu ambalo tunalianza katika chaneli yetu hii ya Jibu la Ndoa. Tutajifunza mambo yote yanayohusiana na ndoa, jinsi ya kutunza ndoa, jinsi ya kulea ndoa, jinsi ya kuifanya ndoa kuwa imara, jinsi ya wanandoa, ni njia gani wanaweza wakafanya wakaheshimiana. Wanandoa wanaweza kufanya nini ili wakae kwa ustaarabu ambao unatakiwa. Ndoa kama nilivyotangulia kusema ni taasisi imara. Yaani ndugu zangu, naomba mnisikilize, wanaume, chezea vitu vyote katika dunia, usichezee ndoa. Wanawake, naomba mnisikilize, chezea vitu vyote katika dunia, lakini usichezee ndoa. Ukichezea ndoa, unachezea ustaarabu wa Mungu. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe katika bustani ya Eden. Nimejifunza mambo mengi kuhusu ndoa, na ndiyo maana ninataka kushare, nataka kushare na kila mtu, nataka tujadili na kila mtu, nataka kila mtu anifuatilie. Tafadhali nikusifuatilia channel hii kila siku, kila wiki tutakuwa na kipindi kimoja tutakachozungumzia habari za ndoa. Tutazungumza jinsi watu wanavyotakiwa kuishi. Ninaumia sana tunapoona ndoa zimevunjika, tunaumia sana tunapoona watu wanasalitiana.
Watu wanaharibiana. Unakuta mtu ameoa anaenda kutembea na mwanamke mwingine, huyo haheshimu ndoa yake. Unakuta mwanamke ameolewa anaenda kutembea na mume mwingine, huyo haheshimu ndoa yake. Vitu vingi ambavyo tutavizungumza ni vingi sana. Tutazungumza umuhimu wa mapishi katika ndoa, mapishi. Tutazungumza umuhimu wa tendo la ndoa katika ubora wake. Tutazungumza jinsi mwanamume ama mwanamke anavyoweza kumwombea mke wake. Tutazungumza mambo mengi ya muhimu sana ambayo ya kwenda kutufaa. Tafadhali nikusihi msikilizaji wangu, usiache kufuatilia channel hii ya Jibu la Ndoa, na kila wakati unapoingia katika kipindi hiki tafadhali subscribe, alafu tutumie comment, like, ili tujue kwamba unatusikiliza, tujue kwamba unatupata. Na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Leo nilikuwa nataka kutoa introduction, mafundisho kamili yataanza wiki ijayo. Wiki ijayo ndipo tutaanza mafundisho kamili, lakini msingi wetu kila siku itakuwa ni andiko hili: ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Mungu wabariki wanandoa katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Joseph Petro Rweyemamu kutoka pale Mwanza. Amen.